Wa Mungu Kristo atatusomea Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili sura 7 mstari wa kwanza mpaka 4. Wafalme wa Pili sura 7 mstari wa kwanza mpaka 4. Karibu, Mungu awabariki. Mstari wa kwanza hadi 4.
Wafalme wa Pili sura 7 mstari wake wa kwanza hadi 4, tunasoma katika jina la Bwana. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana anasema hivi: kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaliona kwa macho yako, lakini hautakula, hutakula. Basi walikuwapo watu wane wenye ukoma penye lango la muji, wakisemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukalienendee jeshi la Washamu, wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Ni neno la Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Nina shukuru kanisa na nina shukuru baraza kwani wananipatia hii muda. Na nina shukuru Mungu kwa sababu ananipatia hii wakati. Lakini sana sana mimi nashukuru Wakristo wa Paruasi Muhisi. Kama tuko na aka kasura ni nyinyi, tungerizika wanjara, lakini mlitusaidia ya kutosha. Ninasema Mungu awabariki sana na muendelee kutenda mema. Mimi najua Mungu atawabariki. Kama mnaniona hapa, haiko nguvu zangu hivi, hii mifupa ilishapanda hivi. Niko kumuganga wa ine, niko kumuganga wa ine, lakini hangelikuwa ni nyie tungelipatwa na haya. Mungu awabariki. Jana kuko kwenye tulikuwa mu maombi, tulikuwa na watu wawili tuko naomba tu. Nikaambia mtu usiombee hitaji yako. Kila mtu asiombee hitaji yake. Tuombee hitaji za watu. Ilifika mu makenzere nikakumbuka yenye mlitutendea, nikapiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Hivi kuna watu wenye Mungu anatasaidia, anatainua kwa sababu kuna vitu vyenye mlifanya. Mimi nashukuru kanisa yote, waimbaji kwa ya umoja, Mungu awabariki. Mungu awabariki Wakristo wote wa hapa. Ninasema Mungu awabariki na awapanulie mipaka zaidi. Asante. Tunashukuru sana.
Ninataka sasa tuingilie muneno la Mungu. Tunasoma neno la Mungu mkitabo cha Wafalme wa kwanza wa pili sura 7 mstari wa kwanza mpaka 4. Ninataka tuongee neno inayosema usifadhaike. Usifadhaike. Mbinguni kuna nguvu zenye zinatumikaka wakati ya shida. Ningelikuwa na mikrofoni yenye inaweza vuka na mipaka, ningeliambia watu hii neno, kwa sababu kama mimi naisema kuko kwenye litokea. Msifadhaike, msifadhaike. Mbingu kuna nguvu zenye zinatumikaka wakati ya shida. Vya kuvuma muache vivume, vyenye viko navuma kumaisha acha vivume tu, kwa sababu hakuna mwenye alitangulia Mungu. Mungu ndio mwanzo wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Usifadhaike tena. Kuna watu wenye Mungu anataa fanyizia kitu, kwa sababu kuna milango yenye inataa fungulika. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mfalme mwenyewe anaita Benihadadi, akasikilia wivu watu wa Samaria. Huyu Benihadadi akakamata jeshi zake zote, akaenda akazunguruka mwingine wa Samaria. Hivi shida yenye uko nayo haiko wewe, kuna vitu vyenye vinakuzunguruka. Kuna vitu vyenye vinakuzunguruka. Kuna watu wenye wanaikalia maisha yako bila kujua. Lakini wakati nafika Benihadadi apatwe na haya, kwa sababu alikutesa siku za kutosha, lakini wakati yake nafika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii mwingine ya Samaria, njara ikatawala. Njara ilikuwa ya mingi sana, njara ikaingia. Sasa ilikuwa muma sezere disetere. Sasa mfalme wa Samaria akajitembeza. Wakati alikuwa anajitembeza, na alikuwa na kwenye alikuwa analala alikosa kitu. Huko wakati mnaikaraka munyumba, mnaona, mnaangaliana mumacho, mnakosa vya kufanya. Sasa naye akatoka kwake akajitembeza mukaritie. Wakati alikuwa anajitembeza kadogo tu, akakutana na mama mwenye iko nari. Ule mama alikuwa na shida. Njara ni ya mubaya sana. Kama kuna kitu cha mubaya unasikiaka hapa, njara ni ya kwanza. Njara ni ya kwanza. Sasa ule mama wakati aliona mfalme anamkimbilia. Mfalme, nisaidie. Nisaidie mfalme. Nisaidie. Mfalme akamwambia, nikusaidie nini? Suite Mungu wako. Na mimi nilikosa kunisa. Kuko mwimbaji mwenyewe aliimba, ngukakubita hirya no hino kaburu wagutabara, humura yewe mwene data, wisakuza muki. Acha fujo wakati uko na shida, ujilinde fujo, Mungu anakujua. Kuko wakati unatembea kunatembea unakosa wa kukusaidia. Njoo wanasema ugakubita hirya no hino kaburu kugutabara. Kila mtu anaona kama uko shida. Kwenye unafika wanakuangushia vumbi. Mfalme akasema ita Mungu wako. Sasa mama kaendelea nisaidie, nisaidie.
Mfalme akasema niambie basi. Mama akasema, oh mfalme, mwenzangu, mie na mwenzangu tulikula mtoto yangu, tulimchinja tukampiga, tukamtia mchungu, tukamkula. Sasa wakati tunamumaliza, yeye akaficha mtoto wake. Acha nikwambie hivi, kuko wakati jaribu inafikaka, munaanzia kukijiko na muko na ujisha. Munaujisha kijiko, munaujisha chungu, munaujisha manguo. Sasa mnawakera na watoto. Unaangalia, acha nikwambie hivi, jaribu kwa kawaida, jaribu inatenganisha mtu na watu. Jaribu inatenganisha mtu na watu. Jaribu inakutenganisha na dada yako. Jaribu inakutenganisha na kaka yako. Jaribu inakutenganisha na shanga. Jaribu inakutenganisha na wana yako. Unaona mtoto na unasikia hamu ya kumkula mtoto yako. Tulichinja mtoto wangu, tukamchinja, tukamtia mchungu. Wakati tunamumaliza, sasa wake alimuficha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini natuambia usifadhaike, mbingu kuna nguvu yenye inatumikaka wakati ya shida. Shida yenye uko nayo hivi Mungu anaitia kwa mwisho. Hii maneno niliipewa wakati nilikuwa mu maombi. Uko na shida yenye inamaliza miaka, uko naona tu basi haiko natoka, lakini wakati nafika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pale pale mfalme akaanguka chini. Wakati alisikia ile habari, kumbi watu wako na kuliwa, akakamata decision. Akasema eske mwai mwingine kuchingari nabii? Wakasema kuchingari nabii wenyewe wanaita Elisha. Elisha chingari ndio Elisha yuko pale chini. Akasema tangu leo kama Elisha simukate kichwa, Mungu mia niua. Kwa sababu huyu haiko Mungu, Mungu mwenye iko acha watu wanakulana. Haiko. Pale pale akatuma basoda akakimbia. Kwenye Elisha iko, Elisha akavitambua mbele ya wakati. Akaambia wenzake, unaona miguru ya kuniua inanikaribia. Bwana Yesu asifiwe. Miguru ya kuniua inanikaribia. Lakini Musa, mimi nakumbuka zamani tulikuwa na watambua na hawayafika mukanisa. Kama kuna tafika murozi anavara hivi, kama kuko mtu mwenye alizini busiku, Mungu alikuwa anatuambia tunahitaji zile nguvu za zamani. Elisha akavitambua kama kuna miguu yenye natamu huu, akaambia wenzake wanatani kata kichwa pale pale, akaambia mfunge mlango. Wakati walikuwa natafunga pale pale basoda kumulango, mfalme pa. Haleluya. Lakini nguvu za Mungu zikamshukia. Elisha kaanza tabiri, akasema Mungu anasema busubuhi, akasema busubuhi, ai busubuhi, kamfuko kamoya kakaunga katauza safra. Baka rudia rudilia aka busubuhi, kamfuko kamuchere katauza de safra. Ni magumu kuambia bibi yako zetu na sisi tutauza gari, tutajenga materio na wako na wafukuza. Ni shida.
Sasa kulikuwa mtu mwenye anafata mfalme, anasema hivi vyenye unasema hata madirisha za mbinguni zinafungulika. Eske vinawezi wezekana? Elisa akamwambia, wengine watakula, wengine watainuliwa, lakini weye utavionesha macho, lakini hautavikula. Tena alikuwa mtu mkubwa, alikuwa mtu mkubwa. Akasema hata madirisha, lakini hata alivisema madirisha ilifungulika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivi kuna madirisha yenye natafungulikana katikati yenu. Bwana Yesu asifiwe. Uko kama uko na mlango yenye nakutesa siku za kutosha, uibane mwa mchana. Ibane use Mungu, hii mlango. Mungu nifungule hii mlango we. Kuna milango yenye natafungulika. Milango ya ndoa, milango ya mapariseni. Kuna milango yenye Yesu anatafungura hata watu wenye wako na wanavipinga, wako na kupinga, lakini kuna milango yenye Yesu anatafungura. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu Elisha akamwambia, wewe wengine watainuliwa, wengine Mungu atawapandisha, lakini weye utakuwa maibobo wa mukaritie. Utakuwa kiraro cha wengine. Hata huko muimbaji ndiye alikuwa mtu kabisa ni mkubwa. Kwa nini unakuwa kiraro cha wengine? Kwa nini unakuwa kiraro cha wengine? Ndiyo, alikuwa na karama, alikuwa mtu mwenye anajua vitu vyote, lakini hana wokovu, hana wokovu. Sasa maire magharibi nataka. Bwana Yesu asifiwe. Maire magharibi kulikuwa watu, Biblia inasema wanaume wanne wenye wanagonjwa ukoma, walikuwa na walisha watafutia fasi nyuma ya mwingine. Sasa maire magharibi wakasema, eske mbona njari na tatu huya hapa, tufanye nini? Kwa nini tunaikara hapa? Tutoke hapa, tukabakia hapa tutakufa, na kwenda ni kukufa, twende tu. Kwa nini tunaikara hapa? Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, kwa nini unaikara pale? Kwa nini tunaikara? Kwa nini tunaikara mu bipande? Kwa nini tunaikara mu karega zote? Kwa nini tunaikara mu mandari? Kwa nini tunaikara mu kuzini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini tunaikara hapa? Subanduke kwenye uko, banduka. Achilia vyenye uko na achilia. Kwa sababu kuna milango yenye natafungulika. Hai. Amarembo, amarembo, amarembo we. Amarembo, amarembo, amarembo we. Ingwa amarembo, amarembo, amarembo we. Yengwa amarembo, amarembo, amarembo we. Wengwa amarembo, amarembo, amarembo we. Milango, milango we. Milango ikafungulika. Hai! Milango, milango we. Milango ikafungulika. Hai we, tutafurahi tukifika mbinguni we.
Weka Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Subanduke. Subanduke mu burozi bwako. Banduka, banduka. Banduka. Ambia Yesu akubandure. Ai, kwa nini tunaikara hapa? Kwa nini? Kwa nini? Mungu akasikia ile neno tu. Tuseme neno tu. Sema neno mbele, tuko mbele ya Mungu. Mungu iko hapa. Sema neno. Sema neno. Wewe sema tu, ambia Mungu na mimi nataka nibanduke hapa. Tangu leo Mungu nibandure. Banduka. Hawa watu wakabanduka. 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 Haleluya. Wakati walibanduka we, nguvu za Mungu zinashuka, zinashuka. Ukibanduka Mungu atakupatia nguvu za kumeza barozi ba mukaritie. Haleluya. Ukabanduka kwenye huko, Mungu atakupatia nguvu za kumeza barozi ba mukijama. Banduka. Pale kwenye tulihamia kuko mjakazi mwenye ananipenda sana. Siku moja alinitembelea akaniambia, mtumishi wa Mungu, tunashukuru sana. Akaniambia tangu uhamie mwa kariti hatuyasikia murozi tena. Haleluya! Dongo hatuyasikia murozi hapana. Barozi walikuwa na walisha tusumbua, wanajigeuza mapanya, kisha tena tunaona wanajigeuza watu. Akaniambia kuko siku nilienda nje nikaona imbwa mbili, nikaona imbwa zinageuka watu. Lakini tangu fike balisha nyamaza. Banduka kwenye huko, Mungu akupate akushushie nguvu za kumeza kila hewa yoyote. Shida yenye uko nayo ni kwa sababu hauya banduka. Banduka. Subanduka, lakini subanduke. Machozi yenye uko nayo ni kwa sababu hauya banduka. Achilia vile vitu vya bure bure. Vya bure bure. Reba ichorochoro vile bya vipande bya kukurarisha mu makanefu. Subanduke. Banduka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwenye walibandukia, Mungu akashuka akaikara ndani yao. Ukishuka, ukibanduka, Yesu anashukaka, anaika, ndo anakupa, ndo anapata fasi mu maisha yako, anaikaraka. Akipata fasi mu maisha yako anaikaraka. Kisha kwenye wale watu wa Misri walikuwa wanaikara, Basiria. Sasa wanaikara, ilikuwa inafika mama diziwitere. Wale wa wenye ukoma bako natembea. Sasa kwenye wale watu wanaikara wanasikia mulio. Anapiga mgurumo, wanasikia ni saradi zenye ziko napiga. Haleluya. Wanatembea wanasikia ni sama bombe. Mwenye alikuwa anaikaria anaikara ku banki anakimbia. Mwenye alikuwa na depo ya maforomaji anakimbia. Mwenye alikuwa na hesabia vimadolari anakimbia. Bakaitana wote wanatubana we. Dunia yote ikatetemeka, ile inji kati. Kwa sababu kuna watu wenye walibanduka. Banduka. Banduka, Yesu akuinue. Wenye walikuwa na madepo ya mihindi, ya michere, ya makaunga wanakimbia. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usifadhaike tena. Mbingu kuna nguvu zenye zinatumikaka wakati ya shida. Hai mbingu kuko Mungu we. Iwe Mungu we. Mbingu kuko Mungu we. Hai mbingu kuko Mungu yoyo. Mbingu kuko Mungu we. Mbingu kuko Mungu we. Hai mwijuru hari Imana yo yo yo.
Ijuru hari Imana. Ijuru, mwijuru we, mwijuru, yo yo yo, mwijuru we, mwijuru, Imana we, mwijuru we, mwijuru, oh, hari Imana we. Haleluya. Mbinguni kuko Mungu. Ukibanduka kwenye uko wenye wanabana vitu vyako wataviachilia kuchingufu tu. Hivi kuna watu wenye wako na wachiliwa vitu vyao vyenye mlinyang'anywa zamani. Hivi kuna nguvu zenye zinashuka zibarudishie vyenye mlipoteza. Haleluya. Sasa mapepo zote za mwaile inji zikakimbia, wakakimbia. Hivi kuna vitu vyenye viko na kimbia, sukimbize, subanduke, lakini mubanduke, banduka, banduka we, banduka. Ai. Mapepo zikakimbia, barozi bakakimbia, ai, bapfumu bakakimbia. Hivi maisha yenye uko nayo, kuna watu wenye wanaikamata, wanakuchezesha. Haleluya! Ndio maana wewe uko mtumwa, ubaisha kugeuza saa mtumwa. Lakini niko nasikia kuna milango yenye iko na funguli. Haleluya! Wewe chenye Mungu iko na kuomba tu, banduka. Muache bujanja mkazi ya Mungu. Banduka. Banduka. Kama unapenda Mungu akuinue, banduka. Banduka we. Kakitu ka kidogo kanaweza kuachisha mbinguni. Kana kuachisha vitu vya maana. Unawachia mwabire tu mpaka kufa. Kuna watu wenye watakufa na hawafarie jamaa kitu. Kwa sababu kuna vitu vyenye bana. Kuna vitu vyenye munaikari mubanduke. Banduka. Haleluya! Mwaile magharibi Basiria wote wakakimbia. Dunia ikabakia na iko wazi. Sasa wale wenye ukoma walikuwa ni watu wenye walikuwa na walishawaficha nyuma ya mwingine. Watu wenye, kwa sababu wakati ilikuwa na gonjwa ukoma ilikuwa ni kitu cha mubaya kuona kumtu mwenye anagonjwa ukoma. Wakati walikuwa wanampiga na majiwe, walikuwa ni watu wenye ba mubaya sana. Walikuwa ni watu wenye wanafichiwa. Wanafichiwa. Hata kuko kwenye tunafikaka, kwa sababu mtu anazaraulika sana. Wakati wanapata mgeni wanaenda wanakuficha kule kusudi basikuone. Walikuwa ni watu wa kuzaraulika sana sana. Lakini wakati walifika mwa ile mwingine wakakutana, mapepo zote zilishakimbia. Walishakimbia, wakakutana madepo ziko wazi, maveste ziko wazi za mzuri, manguo ziko, milango. Sasa pale pale waka eske hivi kose wanatutega kusudi watuue. Wakaenda wakaangukia kwenye kuna wenye walikuwa naivishia chungu cha nyama, wakakula kwanza. Wakati Mungu anakuinua kwanza ukule, ukule uvare, ukule uvare, uoneshe kama Mungu alishakuinua. Sasa wakakula, wakakula. Wakati walimaliza kula, wakaenda mudepo moya, wakabandura michele tatu, mwingine michele tatu, wakatia walikuwa ni wanaume vya vijea. Sasa wakasema twende tupashe hii habari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenye wanata pasha habari ya mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Kuna niko nasikia nguvu we. Tunaona mimi nakabandura. Haleluya!
Amarembo, amarembo we. Amarembo, amarembo we. Iwe amarembo. Amarembo, amarembo we. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ile busubuhi, ile busiku wakaenda wakapasha habari. Wakapasha habari. Watu wenyewe walikuwa na hawajulikani, wakaenda wakapasha habari umungini ya Samaria. Wakapasha habari wakasema kuko wenyewe walikutana nao mnje, wanakutana. Mbona hii michele mnaitosha wapi? Ai, huko wenyewe watakuuliza sasa na wewe ulivitosha wapi? Bazajimaka cyane bati nguriya ni wawe abandi nawe uzajya ubabwira uti ijuru ryaraye. Batakuwa batafanya mizozo juu yako, bataku huyu ni yeye, ni yeye au haiko yeye? Na wewe kwa nawaambia ni mie, kwa sababu mbingu ziliniinua. Haleluya! Wakapasha habari mwaile usiku. Sasa wakati balitia neno moya tu ikajulikana mu makartie yote, watu wote wakabomokea mwa ile inji yenye ilikuwa na batesa. Kila mtu alibeba vyenye anataka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenye wanatapokea. Unatapokea, usiogope. Kuna watu wenye wanatapokea. Sasa mwa ile usubuhi habari zikafika mbali, zikafika mbali. Samaria yote ikaenda ikapie. Kuko siku niliona Pame. Unakumbuka ile siku ya Pame? Hakuna mtu wa Goma mwenye alibakia. Na wakubakia aliuza. Motari mwenye alitumikia za kidogo 300,000. Mimi nilitumikia 400,000. Sengi kila mtu tu alikuwa anasema na mie Mungu alinipatia. Bwana Yesu asifiwe. Msiogope, msifadhaike. Mbingu kuna nguvu zenye zinatumikaka wakati ya shida. Usiogope tena, usubuhi yako inakuja. Haleluya! Mwaire busubuhi sasa. Vitu watu wakasoma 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 inji yote hata ni ng'ombe, hata ni kondoro, hata ni kila mtu alikuwa anabeba jinsi. Ile wakati ya Pame mwenye alikuwa na bagariso ba kuko nyumba zenye ilikuwa nafika kuna kutana ni depo. Msiogope, byenu vinakuya. Bwana Yesu asifiwe. Mwaire busubuhi sasa, kila mtu alikuwa na furahi. Ulikucha inji yote barisha ipanguza. Makuta, mabanke wanabomoa kila kitu. Mwenye anapenda vimakuta wenyewe walikuwa nabeba na vikori, vimakori bya. Sasa ule mtu mwenye alipinga sasa akajifanya ganje, muniache nibachungie. Shukuko kwenye walikuwa na akasema mie mwache nikuwe jera. Pale pale watu wakamuhangukia wakamkanyanga. Kwa sababu alipinga neno, alipinga neno, wakamukanyanga na butumbutumbu hivi. Maiti yake haikupatikana. Ujirinde kupinga neno la kujifanya mtu fulani mja Mungu. Hapana. Kwa sababu kesho utakuwa kiraro, watakukanyanga. Maisha yako itakuwa ya chini, lakini wengine watainuliwa. Mupokee neno la Mungu. Tunataka tuombe, usifadhaike tena, kwa sababu mbingu kuna nguvu yenye inatumikaka wakati ya shida. Shida yako Inafika kumwisho. Inafika kumwisho. Inafika kumwisho. Wewe tu mlango yenye iko na kutesa, jibane, waambie Mungu, Mungu we nifungulie. Kila mtu abane abane, Mungu we nifungulie, nifungulie. Tusimame, tusimame, tusimame. Nina uzi. Ah, inima nini ta Yesu Mwokozi wangu kwa furaha mbinguni ni ta Yesu Mwokozi wangu kwa hanina nina uri ete bora una idwa ishu chikuya ni nati wangu una nachiro chikuya nati wangu unaemba. Tunataka tuombe chenye Mungu iko nataka kwa maisha yako, banduka kwenye uko, banduke. Vile vyenye uko na bana bana, vile njo vyenye vitakuzika. Vile vyenye uko na bana bana, mwisho na mwisho vitakuzika. Lakini ukabanduka tu kadogo, banduka lakini si mubanduke. Banduka. Banduka, Yesu akuinue. Banduka na weye Yesu akupangie. Yesu yuko karibu, yuko karibu yako. We banduka tu. Vile vyenye uko na vyenye viko mu roho yako, vyenye unajua. Roho njo temwe. Roho yako njo temwe. Banduka tu. Banduka kisha Mungu akuinue. Ni karibu kwa maombi. Papa Pastor. Ni karibu, ni karibu. Mungu akuinue.
Mungu Baba yetu, Mungu mtakatifu, mfalme wa amani. Asanti, asante Mwenyezi Mungu wa zamani zote, asante sababu kweli uko Mungu. Yesu, uko Mungu, uko Mungu. Haubadilike, wewe ndo mwenye ulituumba kwa nafsi yako Mungu Baba yetu. Sisi ambaye tulikuwa mbali na wewe, lakini ukatujongeza sisi wana wako Mungu, tukakujongelea tukiwa pamoja na wewe, tukaitwa wana wako Mungu Baba yetu. Na ndo maana sisi wana wako tunakushukuru kwa kazi kubwa unayofanya kwetu. Asante Mungu, asante Mungu. Tumesikia neno lako Mungu, neno ambalo imetuambia usifadhaike. Na ingawa kama kila mtu yeyote anafadhaika, anafadhaika juu ya njaa, anafadhaika juu ya kupanga, anafadhaika juu ya vita, anafaida juu ya kulala, anafadhaika juu ya kulala nje, ndani ya nyumba mnakosa chakula. Lakini neno ambalo limetutia moyo, tusifadhaike. Kweli uko kumulango na unapenda kila mtu yeyote apate uzima wa milele, na ile uzima ndo yenye tunategemea, kwa sababu Mungu Baba yetu umetutia moyo sisi wana wako tusifadhaike. Mtumishi wako amepungukiwa, ameviduka, alichoka kwa kutafuta neno lako, lakini tunamlombea wewe unayejua yote Mungu, uendelee muvika silaha, na siku moja Mungu Baba yetu aone ni kitu gani atakachonena mbele ya kundi. Asanti kwa wasikilizaji, asanti kwanu Melinda wa mama wa baba, wageni waliotujia mchana wa leo, wote tunawatia ndani ya vitanga vya mikono yako. Asanti kwani umekubali na utatenda. Kwa jina la Yesu tunaomba.